Suleiman Hamza, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Leo tumekuja hapa katika operesheni yetu, operesheni mapato. Ndio maana unaona niko mimi na mstahiki meya, tunaenda kutembelea maeneo yetu yote ambayo kwenye vyanzo vyetu vya mapato kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa ipasavyo. Kwa upande wa soko la Bwawani kuna hiyo changamoto ya wafanyabiashara kutokuwepo hapa. Lakini cha kushangaza wafanyabiashara ili soko wote wamepangwa, kwa maana kwamba tuna vizimba 154. Tukizungumzia vyote hivyo vina wenyewe na wamelipia, lakini hawaji. Changamoto kubwa wanasema ni mwitikio wa watu ndio wanakosa kuja, lakini tukasema kwamba hiyo sio sababu. Kama ofisi ya mtendaji mkuu wa manispaa tulishapa notice ya siku 7 kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote ambao wana vizimba, wana frame wanarudi katika sehemu zao. Watakapokosa kurudi, basi tutawapa maeneo watu wengine kwa ajili ya kuendesha biashara. Lakini pamoja na hayo kuna mchakato ama kuna njia ambayo ya kulichangamsha soko letu. Kama mnavyojua, sehemu yoyote unapoanzisha kitu kipya, hata biashara inapokuwa mpya, wanasema katika ile initial stage ya product life cycle, kwa maana kwamba kila kitu kinakuwa chini, mwitikio unakuwa mdogo, lakini tutahitaji zaidi kufanya nini? Promotion, kwa maana kwamba kuvutia watu kuja katika masoko yetu. Kwa hiyo mkakati wetu kwa sasa, baada ya kuona soko letu limekosa wateja wengi, tunachokifanya sasa, wiki iliyopita tumeanza na kuweka zile Majora Day, Kinondoni na Majora na Vijora. Tulichukua wafanyabiashara wakubwa wa maeneo ya Kariakoo wakaja hapa kwa ajili ya kufanya mnada wa vijora kwa sisi wakina mama, kwa nia na madhumuni ya kuvuta wateja wetu, kwanza walijue soko lilipo, kwa sababu changamoto kubwa, kitu kinapokuwa kipya, watu walizoea vitu vya zamani, hawajui soko liko wapi, hawajui soko lina nini. Kwa hiyo mojawapo mikakati kwamba tutaanza na zile Sunday market kwa kuvuta wafanyabiashara wakubwa ambao wanafanya biashara zao labda Kariakoo na maeneo mengine kwa ajili ya kuja hapa sasa kwa ajili ya watu sasa kuwavuta watu wetu, wateja wetu waweze kuliona soko lao, waweze kujivunia kile kitu ambacho serikali imewafanyia kwa kuwajengea masoko ya kisasa. Kwa hiyo yote hayo ni katika kuamsha amsha. Lakini changamoto hii ni kwamba kukosekana kwa watu, na watu wanakosekana kwa sababu hakuna bidhaa, ambao wamechukua vizimba wamehama wanaenda maeneo mengine. Kwa hiyo tunaenda sasa kuamsha amsha na pia kuvunja, kwa maana kwamba kudiscourage yale masoko madogo madogo ya mitaani ambayo yapo, ili kuweza kuvutia zaidi wafanyabiashara. Kuanzia juzi siku ya Jumanne, kwa maana kwamba kufikia Jumatano ya wiki hii siku 7 zitakuwa zimeisha. Kwa maana kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 masoko yetu yote tumesema tunaenda kuiendesha kwa staili nyingine ya kandara. Sasa unapomkabidhi mtu kwamba nikusanyie fedha alafu hakuna mtu, sawa, ama mtu hayupo, itapelekea ile kuwapa watu wengine. Kwa sababu sisi tunachokitaka ni mapato, target yetu ni mapato. Niko na mwenyekiti wangu wa halmashauri hapa, vikao vyetu vya ndani vya halmashauri, kamati ya fedha, baraza la madiwani, tunasema mapato. Sasa mwaka huu tuna bilioni 57 tutakuwa tukusanye. Bilioni 57 inapatikana kwa hizi fedha ndogo ndogo ambazo tunazikusanya katika masoko yetu. Kwa hiyo ni wito kwa wafanyabiashara warudi katika sehemu zao za biashara ili mambo yaendelee. Kutokufanya hivyo, hata kama umelipia, hatujakukuta kwenye biashara yako, hujafungua kizimba, tutakunyang'anya.
Seme mimi kama meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunaelezea masikitiko yetu. Azma ya serikali ilikuwa ni kuwatengenezea wafanyabiashara mazingira bora ya kufanya biashara zao, na ndio maana tukajenga soko hili kwa gharama kubwa, ili wafanyabiashara badala ya kusalia barabarani waje wakae hapa wafanye biashara, na wateja ni lazima wangewafuata. Tunavyo vizimba kama alivyosema mkurugenzi 154 kwenye soko hili. Kidogo figa tunazo fremu hapa mkizihesabu ni 31. Vizimba vyote 154 wananchi kwa maana ya wafanyabiashara wamevilipia kama sheria inavyosema, na hizo frame zaidi ya asilimia 95 zote zimelipiwa, kwa maana ukifungua vitabu vyetu vya halmashauri mapato yameingia, lakini biashara hakuna. Ni kama vile watu wameegesha wakisubiri kutengeneza mazingira, baadaye waje wawakodishe ama wawapangishe watu wengine kwa fedha ambayo ni kubwa zaidi. Sasa sisi kama halmashauri tumeamua, kwanza tunataka masoko yote yaliyoko mitaani, na tutaanza hiyo operation muda sio mrefu. Masoko yote yaliyoko mitaani huko barabarani yote yanatakiwa yaondoke yaje kwenye maeneo ambayo yanatakiwa kufanya biashara, likiwemo soko la Bwawani. Dar es Salaam hatuna sababu ya kuwa na magulio hapa, sio mikoani, sio vijijini. Magulio yamekuwa yanaua masoko yetu, yanatuchafulia mji, watu wanajisaidia mahala ambapo hakuna vyoo. Kwa mfano pale Biafra kuna gulio kubwa.
Hatutaki, tunajiandaa kuondoa magulio yale, kwa maana wale wanaofanya biashara kwenye magulio ambao ukija kwa idadi kubwa unaweza kukuta ni hawa hawa ambao walipangiwa wafanye hapa, tutataka sasa warudi sokoni. Mwananyamala pale sokoni kuna watu wameanzisha soko jingine nje ya soko, tunataka wale waondoke nao waje hapa, kwa maana mkurugenzi ameshawapa notice ya siku 7. Siku 7 maana yake ni nini? Kama tutakuja hapa tutakuta kuna kizimba kipo na hakifanyi biashara, tutakigawa kwa mtu mwingine ambaye ana utayari wa kufanya biashara. Hatutaangalia kwamba huyu mtu amekilipia kizimba hicho kwa mwaka ama namna gani, kwa sababu tulimpa kizimba ili afanye biashara. Kwa hiyo nitoe wito kama ambavyo mkurugenzi amesema, tunachotaka sisi sio kukusanya hela alafu soko linakuwa halifanyi biashara. Tunataka tukusanye mapato ya kulipia kizimba, lakini bado halmashauri inajiendesha pia kwa kukusanya ushuru. Ukiwa na kizimba kwa kulipia ada ya mwaka, ule ushuru wa 100, 200, 300 za siku hulipi, ina maana hiyo sio azma ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tunataka wafanyabiashara waje hapa sokoni. Tumelitengeneza soko hili kwa gharama kubwa, lina miundo mbinu mizuri, limezungukwa na barabara za lami pamoja na parking. Kwa hiyo hatutaruhusu watu tuwatengeneze misongamano barabarani wakati eneo hapa zuri la kufanyia biashara lipo. Nitoe wito, hizo siku 7 tulizozungumza na mkurugenzi hapa, hatutanii, tuko serious, tunataka watu warejee. Watu wakirejea wakaleta bidhaa hapa, lazima wanunuzi watakuja hapa. Lakini wanunuzi wakija hapa wanakuta hakuna bidhaa yoyote, hawana sababu ya kuendelea kuja hapa, watakwenda kufuata huduma katika maeneo mengine. Lakini mpango wa pili wa halmashauri, tunataka tutathmini namna gani pia tunaweza tukaanzisha masoko ya jumla katika eneo letu hili. Kwa mfano labda viazi Ulaya, watu wanataka chipsi, tunaweza tukaintroduce hapa kwamba viazi vyote vikawa vinapatikana hapa. Labda watu wanataka ndizi, tukampata mtu ambaye anaweza akaleta ndizi, watu wakawa wanakuja kuchukulia ndizi hapa. Hata nyanya, tukasema bwana leta nyanya kwa wingi hapa, vitunguu kwa wingi, watu wengine wao wanakuja kuchukulia hapa. Labda tunasema hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza ikasaidia kuvuta watu kuja kufanya biashara, lakini na wachuuzi kwa maana ya wanunuzi kuja hapa kuweza kununua bidhaa mbalimbali.
Mimi naitwa Hussein Lugulu, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Bwawani, kata Mwananyamala. Mimi naungana na maelezo ya mstahiki meya, lakini pia naungana na maelezo ya mkurugenzi wangu wa manispaa hii ya Kinondoni. Lakini kubwa kubwa mimi pia vile vile niseme kwamba nawahamasisha na naomba wale wafanyabiashara ambao walikuwepo hapa na wakatoka warejee kwenye soko ili tutengeneze soko letu vizuri, lakini pia vile vile katika hali ya kuletea maendeleo halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Leo ni siku ambayo mimi nimekuwa na furaha sana baada ya kusikia uamuzi kutoka kwa viongozi wangu wa juu kabisa, viongozi wangu mabingwa kabisa na ni mahiri kabisa. Na imani soko hili sasa litakuwa chachu ya mitaa mingine na kuonekana ni soko bora zaidi.